Thursday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Rais William Samoei Ruto sasa hivi pia na yeye yupo taabani, hata na yeye hayupo salama chini ya haya makundi ya magoons ama wahalifu ambao wamekuwa wakivuruga mikutano za kisiasa. Hawa goons wanazidi kuwa tishio kwa maisha ya wanasiasa, wanazidi kuwa tishio kwa mali za Wakenya. Mahali imefikia sasa hivi unaona hawa goons hawaogopi kabisa, mpaka wanaovuruga mkutano wa William Samoei Ruto, wanavamia msafara wa rais. Kweli watazamaji wangu, huu ndio usalama ambao tunatarajia uweze kutufikisha pale mwaka wa 2027, ili hali tayari tunaona hawa goons ni kama wanaendelea kuzidi nguvu maofisa wa polisi. Goons wanaendelea ku take over. Goons wanaendelea tu kuruhusiwa wafanye visa vyao vya uhalifu, waendelee kuwapora wananchi, waendelee kufunga barabara wakihitaji pesa kutoka kwa wananchi. Hapo jana Rais William Samoei Ruto, watazamaji wangu, alikumbana na masaibu, alikumbana na changamoto katika ziara zake za kisiasa ambazo alikuwa ameenda kule upande wa Emurua Dikiir. Ground hakukuwa sawa kabisa. Things were not as usual. Haikuwa biashara kama kawaida kwa sababu goons walikuja kuvuruga mkutano wa Rais William Samoei Ruto. Kulikuwa na fujo, kulikuwa na ghasia na watu wakaweza kujeruhiwa kwa kupigwa mishale, wengine wakapigwa kwa rungu. Je, kweli hapa Emurua Dikiir ni eneo ambalo limekuwa na amani, lakini unaona sasa pia goons wameanza kuja kuingia ku take over. Goons wanakuja kuwa tishio kwa usalama wa wananchi pamoja na hawa viongozi, uwe ni wa opposition, wewe uwe ni wa serikali. Sasa hivi you cannot be spared by these goons. Hawabembelezi mtu yoyote. Na ni nani ambaye atakuja kuwadhibiti watazamaji wangu? Kabla sijawafahamisha kwa kiundani, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia muweze kushare ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimeona huko kwako Emurua Dikiir, goons wanakuja kwa mkutano yako, wanapigana Wakale kwa Wakale wengine. Ulikuwa unafikiria itakuwa tu kila siku Mkikuyu atageukia Mkikuyu mwingine. Leo umeona Wakikuyu wamekuwa werevu hapa Kikuyu. Leo vijana walipatiwa pesa wakuja watupiga, wakasema wamekula fair, wakasema hawezi piga Rigathi Gachagua. Ende aweke watu ya Mount Kenya East na watu wa Mount Kenya West. Watu wote wa Mount Kenya wakasema sisi ni kitu moja. Sasa juzi amesema atafungua wheelbarrows. Hata hapa kwenu atafungua wheelbarrow. Iko ingine imefunguliwa mahali ingine. Wheelbarrow zote tunazijua kwa marangi. Wheelbarrow ya yellow, wheelbarrow ya red, wheelbarrow ya white. Yote ni wheelbarrow. Niko kana tiguo. Chama yetu hapa Mount Kenya ni gani? Kiongozi yetu anaitwaje?
Kwambia na tulikwambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Tunakwambia tukiwa hapa Gikuyu, wewe Kasongo. Na tunauliza wewe Kasongo, kwani hausikizangi Murkomen? Wewe hausikizangi Murkomen? Si Murkomen alikuambia ukisikia kuna goons unaenda kufanya nini? Wewe ulienda kufanya nini? Kwani haukusikia huyo?
Kumwambia mbunge wenu Kimani Ichung'wa niwe watongoririe kũingata Rigathĩ wa Gachagua, na niĩ ngũmwĩra ũũ, kwĩ mũthuri na mwanake, githĩ tiguo? Mũthuri aikaire thĩ biũ.
Karma is a bitch. Ukifanyia mwingine mambo na wewe utafaa. Leo ameshambuliwa na goons kule Emurua Dikiir, si ni kweli? Wangapi wanasema aendelee kuhangaishwa na magoon na magoon na magoon?
Na Mswahili anasema usipoziba ufa utapata mishale. Sasa yeye amepata mishale. Harambee! Huko.
Safina yetu ni chama ya DCP na nahodha wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Gachagua aongoze asiongoze? Aongoze asiongoze? Tumekuja kuambia watu wa Kikuyu muingie katika safina ya chama cha DCP kwa sababu hatungependa tufike mahali.
Ninyi watu wa Kikuyu.
Na mtazamaji, kwa kipindi kirefu tumekuwa tumezoea kuona ya kwamba hawa goons wamekuwa wakivamia viongozi wa the United Opposition. Kwanza kabisa, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, yeye ndio amekuwa mstari wa mbele kwa mavamizi zaidi tangu kuondolewa ofisini. Yeye ndio amekuja kuvamiwa zaidi. Amekuwa anavamiwa na goons, anafungiwa barabara, anavamiwa mpaka kanisani na maofisa wa polisi pamoja na tear gas, anafyatuliwa marisasi, magari yake yanaharibiwa. Lakini sasa hiki ambacho serikali imekianzisha sasa hivi kuhusiana na ili swala la goonism, sijui kama kweli wako tayari kukikamilisha, kwa sababu goons wamekuja kujua ya kwamba sasa hivi kwa kufanya kazi wakishirikiana na maofisa wa polisi, hiyo inawapatia nguvu zaidi. Wale goons ambao walikuwa wakiwavamia viongozi wa the United Opposition ndio hao hao goons sasa wameanza kuuvamia huu msafara wa Rais William Samoei Ruto. Hapo jana gari la Rais William Samoei Ruto lilivamiwa, likaharibiwa, likavunjwa vioo, likapigwa mawe. Na katika hizo vuta ni kuvute na ghasia ambazo zilishuhudiwa hapo jana, kuna watu kadhaa ambao waliweza kufikishwa hospitalini wakiwa na majeraha makubwa. Nimekuelezea wengine walipigwa mpaka mishale. Wewe unatoka nyumbani unakuja kumpiga ndugu yako kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Wewe badala ukuja kwenye mkutano wa amani unakuja unaanza kurushia watu wa one term mawe. Wewe unaanza kuwapiga na rungu, unaanza kuwarushia mishale. Nao wale wengine hivyo hivyo wanajibu na hizo hizo silaha. Wengine wanakuja na panga, mikuki, mishale. Hizi siasa, watazamaji wangu, hapa nchini Kenya sasa hivi nimekuwa nikiwaelezea kwamba tusipokuwa waangalifu huenda tukatumbukia tena kwenye fujo na ghasia kwenye uchaguzi ama baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Dalili zimeanza kuonekana ya kwamba hawa goons, watazamaji wangu, sasa hivi they are not sparing anybody. Wewe ukuwa ni wa opposition, wewe ukuwa ni wa serikali. If goons wamefika kwenye mkutano wako, basi ujue they can do anything. Hizi tofauti za kisiasa sasa zimekuwa za kivita. Wewe ni wa one term, wewe ni wa two term. Sasa mbona mnafikia mahali mnabebeana mapanga? Wewe ni jamii yangu, wewe ni Mkalenjin, huyu ni Mkalenjin, huyu ni Mluo, huyu ni Mluo. Wewe unaenda unambebea panga, unambebea mawe, unakuja unamkata, unampiga na mkuki, unapiga na mshale, unakuja unamuumiza. Na at the end of the day ni nyinyi ndio mtabaki mkihangaika pale ground. Hawa viongozi wanakuja tu mara moja alafu wanaenda sehemu ambazo hawa viongozi wanaishi. Laiti ungelijua mtazamaji wangu ya kwamba hapo wewe huwezi kufika. Hawa viongozi wanalindwa 24/7, wanatembea na walinzi. Sasa wewe kwa nini umgeukie ndugu yako ambaye mmeishi na yeye miaka nenda miaka rudi, eti tu kwa sababu ya tofauti za kisiasa za muda mchache? Kwa sababu ni kuanzia tu sasa hivi mpaka 2027 tuchague kiongozi mwingine. Kuna watu wengi ambao watakosana na jamaa na marafiki, watu wengi ambao watakosana kwa sababu tu ya tofauti za kisiasa, ili hali wamekuwa wakiishi vizuri. Unajua Kenya, watazamaji wangu, tunastahili kuwa tumeelimika sasa hivi, tuweze kujua ni lipi ambalo tunataka kwa viongozi. Slogan za one term, slogan za two term, hizo ni mambo za kisiasa za kawaida. Hawa wanasiasa wanatusiana, tunaona wanatusiana. Rigathi Gachagua akisimama anaongelea Rais William Samoei Ruto, Rais William Samoei Ruto akiongea anasema wale hawana akili, lakini wao wako sawa, wanajua hiyo ni lugha ya kisiasa, lakini kwa mwananchi wa kawaida yeye ndio anaweka kwa roho zaidi. Inafikia mahali mpaka unaenda kumpiga mwenzako. Mbona utumiwe kwa kupewa kitu kidogo ukampigie mwenzako? Yeye haja kukosea. Yule mwanasiasa ndio anakutumia vibaya, kwa sababu at the end of the day, nimekuelezea, utakuja tu kwa yule ndugu yako ambaye ulimvamia, kuja kumpea pole. Kama ni mali mliharibu, ni nyinyi mtaanza tu kuteseka tena. Nakomea kwa watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na ili swala la goonism, vile ambavyo haya makundi ya wahalifu yanazidi kuwa tishio kwa usalama na mali za wananchi. Ni nani ambaye atakuja kutukomboa, ama tutafuata msemo wa waziri wa usalama wa mambo ya ndani aliyesema ya kwamba wewe ukijua eneo fulani kuna goons basi usiende. Waswahili walisema kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hivyo ili swala la goonism lisipoangaliwa sasa hivi, tujue ya kwamba we will not be able to control the damage ambayo itakuja kufanywa na hawa goons. Watafika mahali wakuwe uncontrollable na itakuwa mbaya zaidi. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.